Hi guys, karibuni tena darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuosha nywele. Tutakuwa kwanza tuna shampoo yetu hapo, then tutaandaa maji yetu ambayo tutakwenda kuoshea, na hii shampoo ambayo tunaitumia hapo ni shampoo ambayo imeshachanganywa na conditioner tayari. Kumbuka tuna shampoo za aina mbili. Unapotaka kuosha nywele lazima ujue shampoo yako ambayo unatumia. Tuna shampoo ya kawaida ambayo ni shampoo kama shampoo, ukiwa nayo lazima uwe na conditioner pembeni. Lakini kuna shampoo ambazo ni 2 in 1 ambazo zimeshachanganywa na conditioner ndani yake. Kwa wale wasiofahamu, conditioner inasaidia kulainisha nywele ili wakati unapomaliza kuosha iweze kwenda kuchanika kwa urahisi, isiweze kukatika wakati wa kublow dry ama wakati wa kuseti. Kwa hatua ya kwanza ya kuosha nywele, ili uoshe nywele kwa usahihi, tunakwenda kuweka nywele yetu yote ipate maji ya kutosha kama sisi ambavyo tunafanya hapo. Na hakikisha umemseti mteja wako katika chombo chako cha kuoshea vizuri, kama sisi hapa tunatumia hiyo dish kwa ajili ya kuoshea ili maji yasimwagikie yeye. Baada ya hapo utakwenda kuapply shampoo yako. Na kama nilivyowaambia, sisi shampoo yetu ni 2 in 1 ambayo imeshachanganywa na conditioner ndani yake. Kwa hiyo ukishatumia, unatumia tu yenyewe kama yenyewe, inakuwa inachambua nywele kabisa, haijifungi. Ukihitaji, ukienda dukani kwenye duka la vipodozi ama duka la vifaa vya nywele, utawaambia nahitaji shampoo ambayo imeshachanganywa na conditioner ndani yake ambayo ni 2 in 1 yenyewe, unakuwa unatumia tu shampoo peke yake. Lakini kama utanunua shampoo ya kawaida, ni lazima wakati wa kuosha nywele, ili uoshe nywele katika usahihi, lazima uwe na conditioner na shampoo pembeni. Lakini kama utakuwa nayo ambayo ni 2 in 1 kama ya kwetu, utakwenda kufanya kama sisi ifuatavyo. Ona tunavyoonyesha hapo. Utakwenda kusugua kwa kutumia nyama. Hii nyama ambayo tumeonyesha kwenye vidole hapo ndio utakwenda kusugua. Tutaanza kusugua kipande cha mbele ili uoshe nywele vizuri. Osha nywele kwa kufuata mpangilio kama sisi ambavyo tunafanya hapo. Tutaanza kipande cha mbele, alafu utakuja kipande kinachofuata nyuma yake. Unaona kipande cha pili tunaosha kwa kufuata mpangilio, na kikubwa tunadili sana kwenye kusugua ngozi. Hiyo ngozi ndiyo ambayo imekuwa imechafuka. Kwa hiyo tunadili sana kwenye kusugua ngozi. Usianze kuosha hiyo nywele ya juu kabla hujasugua kwenye ngozi, kwa sababu tunaamini ngozi ndio inayokuwa imechafuka. Kwa hiyo tutaosha kwa kusugua ngozi na utakwenda vipande hatua kwa hatua. Kipande cha mbele, tunakuja kipande cha pili, hicho ni cha tatu sasa. Tunashuka chini taratibu kwa kufuata vipande. Hakikisha kila sehemu ya kichwa umeisugua. Tunapenyesha vidole ndani kusugua ile ngozi chini, kwa sababu tunaamini ndo ambayo pengine inakuwa inawasha, ndo ambayo inakuwa na uchafu, imechafuka, kuna mamba na takataka nyingi zinakuwa chini ya ngozi. Kwa hakikisha kwanza umeisugua ngozi, halafu utakwenda kuosha huko juu. Hiyo ndio namna sahihi ya kuosha nywele kwa wale ambao walikuwa hawajui. Kama ulikuwa unajaribu kutaka kujua namna sahihi ya kuosha nywele zako. Pia tutaosha povu la kwanza na povu la pili. Hakikisha shampoo yako umeichanganya vizuri, nywele imepata shampoo yote, alafu utakwenda kuosha ile povu la kwanza na povu la pili. Hiyo ndio namna sahihi ya kuosha nywele zako. Kwa somo letu la leo ambao nimewaandalia ni jinsi ya kuosha nywele. Kuna watu wengi ni wahanga, pengine unaenda saluni unaosha nywele lakini huridhiki na jinsi ambavyo unaoshwa. Kwa hiyo unaweza ukaosha nywele zako ukiwa nyumbani ama ukaenda saluni ambayo wana uoshaji nywele mzuri kabisa. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Ama wewe ni salunisti lakini ulikuwa unaosha nywele bila kufuata vigezo ama zile sheria maalum za kuosha nywele. Kama sisi ambavyo tumefanya hapo, tunaanza kusugua ngozi, then tumemalizia nywele ya juu. Utaosha, hakikisha usimlowanishe mteja wako kwa kuweka maji yaende nyuma kama sisi tunavyofanya hapo. Utaosha vizuri mpaka utakapotoa povu lako la kwanza. Unaona maji yetu ni yametakata kabisa, tayari ni meupe, lakini kwa uhakika zaidi tutakwenda kuosha povu la pili. Tukishaosha povu la pili, nywele yetu itakuwa tayari kabisa. Yes, kama kawaida wakati tunaendelea kuosha nywele yetu, mimi niendelee kusisitiza kwamba nawapenda sana jamani. Msisite kuendelea kutufuatilia, na kwa wale ambao ni wageni tunawakaribisha sana kwenye chaneli yetu, lakini pia tunawaomba msisahau kusubscribe hapo kwenye simu yako kwenye button ambayo imeandikwa subscribe, kwa sababu madarasa ndo yanaendelea na tunakwenda kuanza mwaka 2025. Tuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya watazamaji wetu. Kwa hiyo usikae mbali na chaneli yetu. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ili tunapoweka video zetu uweze kuzipata kwa urahisi. Na somo letu la leo lilikuwa linahusu jinsi ya kuosha nywele. Leo nilikuwa nimeandaa Klipu fupi sana ambayo inatuonyesha jinsi ya kuosha nywele tu. Tumekuwa tukijifunza vitu vingi vikubwa, lakini tunasahau vitu kama hivi ambavyo ni vidogo lakini pengine vinawashinda watu wengi. Ulikuwa uko saluni ama uko nyumbani unatamani kujifunza namna sahihi ya kuosha nywele, basi I hope video hii itakuwa imekwenda kuwasaidia. Leo video yetu itakuwa inahusu jinsi tu ya kuosha nywele. Kwa baada ya hapo tukishamaliza tutakwenda kuona muonekano wa mwisho tutakapoosha hilo povu letu la pili na mteja wetu atakuwa yuko tayari. Kwa hapa tunaendelea kumaliza, tutaosha sasa. Baada ya kumaliza kusugua, unaona ndo tunaosha ile nywele. Usije ukaanza kumosha nywele mteja, ukaanza kuosha nywele ya juu. Hiyo ya juu inakuwa ni ya mwisho baada ya kuwa umeshasugua ngozi imetakata. Unaona jinsi ambavyo tunakuonyesha shampoo yetu inavyofanya kazi. Ona nywele ilivyokuwa laini, ona nywele inavyochambuka, haijifungi kwa sababu tunatumia shampoo ya 2 in 1. Shampoo yetu imechanganywa na conditioner ndani yake. Lakini ingekuwa haijachanganywa hiyo nywele ingejifunga. Tumefanya hivyo ili kuwaonyesha uone kabisa ukitumia shampoo ambayo imechanganywa na conditioner inaleta matokeo mazuri kabisa na haitajifunga hata wakati wa kwenda kuinyoosha. Unaona hapo sasa utaiosha vizuri, na baada ya kuosha nywele zako utakwenda kutumia njia mbili wakati wa kwenda kuzikausha. Aidha utakwenda kuseti kwa kutumia rollers kama nywele yako ina dawa, na kama utaamua pia nywele yako labda ni nacho, unaweza kwenda kutumia njia ya kukausha kwa dryer ya mkono ama kubo dry. Hizo ndio njia ambazo utakausha nywele zako baada ya kuosha. Lakini kwa leo niliwaandalia somo hili dogo na zuri. I hope nitakuwa nimewasaidia kwa wale ambao walikuwa hawajui namna sahihi ya kuosha nywele. Jamani, mimi nawapenda sana. Kumbuka ulikuwa na mimi Mwalimu wenu Faith, na leo tulikuwa tukijifunza namna sahihi ya kuosha nywele zako. Baada ya hapo tutakwenda kumtoa kwenye dishi yetu ya kuoshea, tutamsponge na taulo na atakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kukausha nywele zake. Lakini somo letu leo litaishia hapa kwenye kuosha nywele. Mimi niseme nawapenda sana sana zaidi ya sana. Tukutane kipindi kinachokuja. Leo tulikuwa tunaosha nywele tu. Karibuni sana na kwaherini. Bye.